Bana, unayemwona kwenye picha hapo hivi ni Jaykeys pamoja na Sallam SK. Hawa wote ni sawa, ni mameneja na ni watu ambao wanapromote mziki wa Afrika. Ila Jaykeys ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo Canada. Ila siku hii ya leo basi Sallam SK ameandika kwamba no man separate what we created. Alafu akaweka pale nafasi kidogo kwamba ni Pac ndo aliongelea jambo hilo, yani Tupac. Nikupe siri moja, kipindi ambacho First of All, yani 4 album yake Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita. Sasa ilikuwa iko promoted pamoja na meneja huyu ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao mashuhuri sana katika nchi ya Canada. Waliweka nguvu kubwa sana kwa albamu ile ya kwake Diamond Platnumz huku akiwa pamoja na Sallam SK. Hapo basi katika siku hii ya leo ninakupa kile ambacho kilifanyika miaka ya nyuma kidogo. Sasa muda mrefu umeweza kupita, wawili hawa au management hii pamoja na meneja huyu ambaye anajulikana kwamba ni meneja almost anayewasaidia wasanii kutoka Ghana, anawasaidia kutoka wasanii kutoka Nigeria, anawasaidia wasanii wengi sana kutoka Afrika kwa ujumla. Pia ameweza kuonekana pia na Harmonize. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz na management hii ya sasa ambayo imekuwa ikiwa sambamba na Harmonize kwa ngoma mbili mfululizo, basi hawakuwa sawa katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Sallam SK katika siku ya leo anasema kwamba hakuna mwanaume yeyote yule ambaye ataweza kuvunja ukaribu wetu ambao tuliweza kutengeneza. Yaani ametumia maneno ambayo Tupac aliwahi kuyafanya katika ngoma zake mbalimbali au kuyatumia katika maisha yake ya kipindi hicho ili kuja kuleta picha ile ambayo ni halisi kwa kipindi cha sasa, kwamba mambo ambayo waliyatengeneza kwa kipindi cha nyuma au misingi ambayo walitengeneza, hakuna mwanaume ambaye ataweza kuivunja kwa sasa. Mwanaume huyo ni nani anayemwongelea hapa? Huyu ni Harmonize. Harmonize katika kipindi cha nyuma kidogo, miaka kadhaa, huu hapa hivi katika mwaka huu hapa 2025 na mwaka 2024 na mwaka 2023 wameonekana karibu sana pamoja na Jaykeys ambaye ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumkutanisha pamoja na Konshens, wakafanya ngoma mbili mfululizo. Kuna ile Weird Language pamoja na ngoma nyingine hii hapa hivi ambayo inaitwa Messi, pamoja tena na remix ya Side Nigga ambayo imeweza kumkutanisha na msanii kutoka katika nchi ya Nigeria, ikiwa kama ishara kwamba meneja huyu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mziki huu wa Tanzania au mziki huu wa Afrika uweze kufika level hizo za kimataifa. Yani anawatoa wasanii kutoka katika nchi zao, anawapeleka Canada, mwisho wa siku anawapa nafasi ya kurekodi ngoma, wana shoot video, ana promote katika nchi hiyo. Mwisho wa siku bado tena swala zima basi la shows anasimamia yeye, yani anahakikisha kwamba show yako unajaza, show yako mashabiki wanakuwa wengi, anafanya research ambazo ziko katika viwango vya hali ya juu. Tofauti na kwa hivi sasa, hii management ya kwa Diamond Platnumz inatumia upepo huo huo kumfuata na kuwa karibu yake tena kwa mara nyingine. Nikupe siri moja kwamba Harmonize njia hii ndo alikuwa ameitegemea kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo WCB ni kama wanajaribu kusema kwamba wewe Harmonize uweze kuvunja misingi ambayo tulitengeneza katika kipindi cha nyuma. Sitakuwa na mambo mengi ya kupindisha pindisha, ila nitajaribu kuweka kile ambacho kiko wazi. Sallam SK pamoja na Harmonize hawako sawa mpaka hii leo. Yaani wakikutana ni kama tu paka na panya, na ndio maana hawawezi kuongea katika maisha yao ya kawaida kwa hivi sasa. Yaani kwa namna moja au nyingine wamemtarget Harmonize katika hili. Na bado nikupe tu siri moja, Harmonize naye anategemea kuachia album mwaka huu, na Diamond Platnumz ndo kwanza ameanza naye kuachia nyimbo ya kwanza. Ngoja nitakuletea story fupi kwa kile ambacho Harmonize amekielezea katika maisha yake ya mziki wa hivi sasa kwa mwaka huu, na ameweka wazi kwamba Diamond Platnumz kwamba kama yupo tayari kushindana na GOAT, GOAT maana yake nini? Greatest of the all time. Basi awe tayari kwa lolote lile. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni Harmonize News, na mimi ni Siuzedio. Sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.